Tumesema hivi, mkutano ili uende vizuri, watupe ile ripoti na wapi wameishia. Baada ya hapo ndio walete mkutano mkuu maalum ili tujue ile ripoti ina nini, ndio tujue sasa leo tunajadili shughuli za maendeleo, kwa maana ni sisi tunataka maendeleo, ndio maana tunachangaga 10,000 10,000 hapa watu wanapiga.
Yule mtendaji anashindiwa nini kufuatiliwa na ukamatwa? Leo unakuja kutuambia sijui tufanye nini. Yaani hapa solution yetu sisi ili mambo yaende vizuri, tunaomba serikali ipo ifuatilie hiki kitu na kiweze kujulikana.
Kiukweli hela zilizopotea ni zaidi hata milioni 10, kwa sababu watu tuliomo humu tulichanga 10,000 10,000, ni zaidi ya milioni 10 zilizopotea. Japo anatupiga piga chenga sijui ni milioni 6. Leo tunakuja kutuletea mpango tena mwingine, ina maana tuchangie hela mpige tena. Baba, hii imekoga mwamba. Tunataka majibu. Yaani hayo makabrasha nyie fungeni, tumalize na mkutano uishe. Safari njema mheshimiwa. Asanteni.
Ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Usimba wakiomba serikali kumsaka kwa udi na uvumba afisa mtendaji wa kijiji hicho aliyekimbia kusikojulikana na michango ya wananchi mwaka jana 2021. Akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara, afisa tarafa ya Kaliua Bethod Mahenge amebainisha hatua zilizochukuliwa na serikali mpaka sasa.
Kimsingi taarifa ilifanyiwa kazi, wataalamu walikuja wakachukua vya kuchukua wakaenda kufanya kazi kule, wataalamu ambao wakaguzi wa hesabu za serikali, wakaguzi wa ndani, na alikuwa anasimamia kazi hiyo ni mkuu wa idara mwenyewe. Imetokea changamoto, amehamishwa, amekuja mkuu wa idara mwingine, na hata hao wamekuja juzi ofisini kwangu, mtendaji na mwenyekiti. Mbele yao nikapiga simu kwamba ile taarifa ya ukaguzi wa Usimba imekaaje, Usimba haisogei kule. Ikaonekana yule aliyeondoka ile taarifa hakumkabidhi mgeni. Nilichoelekeza sasa cha iandikwe barua kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ampe maelekezo huyu mkaguzi mpya aje kwenye kijiji cha Usimba ili mambo haya yaendelee vizuri, tupate taarifa kamili. Na barua wameandika ile barua umekuwa ambayo nakala ipo kwa vileta hapa. Mtendaji, kwa sababu mwandiko njoo usome mwenyewe. Kwa taarifa ya ukaguzi katika kijiji cha Usimba na afisa ukaguzi wilaya. Hebu soma kwa sauti waisikie.
Ndugu, somo hapo juu linahusika. Naomba kukumbusha kuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza tulipokea taarifa ya awali ya ukaguzi iliyowasilishwa na afisa mkaguzi wa ndani Bwana Rwehumbiza. Pamoja na taarifa hiyo ya awali, aliahidi kuwa angeenda kuikamilisha taarifa hiyo kwa siku chache zilizofuata na kwamba angeiwasilisha tayari moja kwa moja kwa wananchi. Kwa barua hii basi, naomba nikumbushe jambo hilo, kwani mpaka sasa wananchi wa kijiji cha Usimba huwezi kuwaambia jambo lolote la maendeleo na wao wakaacha kukuuliza kuhusu fedha za michango yao iliyopotea, na kwamba taarifa yake ndiyo inayosubiriwa mpaka sasa bila kujulikana hatima yake. Naomba kuwasilisha nakala nikampa mkuu wa wilaya na nakala afisa tarafa.
Nakala wapi na wapi? Mmesikia hiyo barua vizuri? Huu ni utekelezaji baada ya kutoa maelekezo hayo. Kwamba sasa lazima tuendelee, si ndio? Tutakaa tu hivi mpaka lini sasa? Au asubiri kwanza mpaka huyo mtendaji aliyekimbia nani Emmanuel Lazaro zao mpata ndio tujenge choo tuendelee mambo mengine. Sasa huo ndio utaratibu ambao tumeuweka ili sasa mkaguzi wa ndani aje. Na utaratibu niwaambie, ikishakaguliwa tayari hiyo mahesabu hayo kila kitu, utaratibu lazima ufanyike mkutano. Kwenye ule mkutano sherti mkuu wa wilaya au mwakilishi wake awepo. Huwa kuna pande wananchi, ninyi mnasemaje kwenye zile hoja za ukaguzi? Huwa kuna sehemu maoni ya wananchi huwa yanakuwepo pale. Kimekaguliwa kitu fulani kinasema 1 2 3, mkaguzi anasema mpango wake, ushauri wake wa kitaalamu ni 1 2 3. Kuna upande maoni ya wananchi wanasemaje, lazima ninyi mseme. Mlishafanya hiyo? Sasa hamjafanya bado.
Umeletewa na nani mpaka tufanye?
Manake bado hamjafanya. Ndio maana nawaambia sasa, huo ni utaratibu ambao lazima ufanyike.
Hatujaletewa.
Na inafanyika hivyo mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Aidha mkuu wa wilaya mwenyewe au mwakilishi wake atakamtuma aje afanye. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaendelea na naamini uko tayari kuna mambo yatakuwa yanaendelea. Sasa na hii mikutano mikuu kama hii inayoendelea, hii tunapanga mipango ya mwaka mzima tutaishije. Na hii mikutano hivi huwa ina ratiba.
Utaratibu mpo sawa kabisa, lazima tupate taarifa ya pesa zimepotea shilingi ngapi na nini kifanyike. Lazima ifanyike hiyo kitu. Kwa hiyo haiwezi kufunikwa funikwa. Ni kweli kunawezekana hapo watuhumiwa wapo, inawezekana kabisa, lakini kutuambia nani ni nani ni yule mkaguzi. Kwa hiyo taarifa ya mkaguzi itakavyokuja itatuambia bwana fulani fulani, na wananchi mnasemaje? Tunaelewana vizuri? Usimba oye! Usimba oye!
Mimi ninaposimama kuitisha mkutano mkuu maalum nije nitoe taarifa, nitatoa taarifa zipi? Ninapokwenda kufungua shauri mahakamani au polisi, nitaenda kusema kwamba sisi wananchi wa Usimba tumeibiwa shilingi ngapi ili niweze kufungua faili. Na ndiyo maana kuna mambo ambayo bado tunayafuatilia kwa mujibu wa sheria na ofisi zinalishughulikia. Lakini wakati shughuli hizo zinafuatiliwa na sisi ya kwetu huku yanatuhusu, lazima tuyafuatilie. Mkutano wa leo ni mkutano mkuu ambao unakwenda kupitisha mipango inayokuja kuendelea. Lakini kama wananchi tunasema kwamba tubaki tumekaa tumetulia, tutaishi, lakini tutakuwa tunapata dhuluba na shida ni sisi wana Usimba.
Ninaamini serikali huwa haishindwi. Mtendaji huyu akitafutwa kwa mikono ya serikali anaweza kupatikana. Lakini ni wasihi wana Usimba, ni wasihi sana, kwa sababu tunakimbizana kutafuta shughuli za maendeleo. Zile shughuli muhimu tunazoweza kuzifanya tuzifanye. Mimi niseme wananchi wa Usimba tarafa hawana shida. Kama ni michango, ni kweli walitoa kwa 100%, na wengine walitozwa michango mpaka shilingi 50,000 mtu mmoja, na wengine waliwekwa lock up, walilala na wakashinda. Huo ni ukweli. Sasa lengo la kumaliza hili ni kutafuta jibu ya michango hii. Hilo ndio litakuwa la mwisho katika kumaliza hoja hii.